Walisema sitopona, eti nuru sitoiona, ila Bwana ukaniokoa. Walisema nitakufa, ila Bwana ukanilinda, na tena ukawashinda, na tena ukawashi. Tata.
Ukiwafikia unaweza kuomba kufika mpaka hapo. Kwa hiyo una maujuzi ya kufika mpaka hapo.
Ni kupita kabisa.
Hivi kuna
Bado mwanzo, safari ni ndefu, japo miba majiwe lazima tufike. Na si bado mwanzo, safari ni ndefu, japo miba majiwe lazima tufike. Tufike, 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 japo miba majiwe lazima tufike.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi mtazamaji wa Sadi TV? Ni J4G 255. Bana, mchaka mchaka sikia leo tumekutana na kijana ambaye anaimba, ana kipaji. Na namleta mbele yako uweze kumsikia. Pia ana matatizo mengi sana. Lakini nahisi huyu hapa atakuja kufunika wote ambao waliopita, kwa sababu huyu hapa ni kijana ambaye anaimba nyimbo za Injili, anaimba gospel. Na anaimba kweli. Ukisikia mtu anaimba, anaimba kweli. Ni kijana ambaye anaweza. Kwa hiyo ningekuomba uweze kumsikiliza, pia ujue jinsi gani ya kujifunza na kuweza kumpa support, kumfikisha mbali, kwa sababu na imani ukimshika mkono hata kuangusha, atafanya kikubwa na wewe mwenyewe utakipenda. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Basco Boy
Basco Boy. Una miaka mingapi?
na miaka 13.
Hivi toka uzaliwe mamako alikuita Basco Boy au ulijipanga mwenyewe?
Hiyo ni jina langu ambalo nimejipanga, ni jina langu ya kazi.
Jina ambalo mama yako na babako walikupa?
Kwa majina mimi ambayo nilipatia na wazazi wangu ni Basubi.
Ba?
Basubi.
Basugi.
Yes.
Hivi Basugi, mko wangapi kwenye familia yenu?
Kwenye familia yetu tuko 12.
Mko 12. Wote wanaimba au ni wewe mwenyewe ndio umejikuta una kipaji cha kuimba?
Tuko wawili.
Ambao mnaimba. Wewe na kakako wangapi?
Kakaangu ni kama
Ni kakako ambaye anaimba au ni dadako?
kakaangu.
Ndiye anaimba. Ni wangapi huko?
Baba zangu ni kama wa tano kama wa sita hivi nakumbuka.
Na anaimba nyimbo za dunia au anakuwa anaimba Bongo Flava, Bongo Nyaro
Za Injili na gospel.
za Injili?
Gospel na
Gospel naye. Oh. Sawa. Vipi maisha unaishi, mama na baba wapo?
wote wapo.
Wanasemaje kuhusiana na kipaji chako cha kuimba?
Wamesema tu nijikaze nitafika.
Lakini hawajawahi kuchangiza hela kidogo kidogo kupeleke studio, labda na uonekane kwenye TV?
Ambaye ashawahi kunipeleka tu studio ni brother yangu.
Kakako mkubwa.
Huyo ambaye nikwambia naye.
Lakini mpaka sasa hivi hawajawahi kutoka.
Wimbo sijawahi kutoa, bado ngali ndani.
Hauna channel yoyote ile.
Bado kabisa.
Oh. Sawa, kuna watu wengi ambao wanakufuatilia hapa. Labda kwanza kabla tujaendelea mengi zaidi, wangependa kusikia wimbo ambao uliuimba, au wimbo tofauti na wako, kwa sababu hujauposti wasije wakauiba. Wimbo ambao unaujua wewe, ambao unauzingatia, ambao unaukariri vizuri kichwani kwako, ili yule ambaye ana moyo anakufuatilia kwa siku leo aweze kujua kweli hapa kuna kipaji kimejificha.
Yes.
Okay.
Na si bado mwanzo, safari ni ndefu, japo miba majiwe lazima tufike. Na si bado mwanzo, safari ni ndefu, japo miba majiwe lazima tufike. Tufike, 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 japo miba majiwe lazima tufike. Kionjo kimoja tu hicho.
Asante. Yaani utamu, maladha fulani vya muziki yanaingia kwenye masikio, natamani haendelee, lakini muda sio rafiki. Hebu tuambie, ushawahi kuimba kwaya au ni wewe unajitegemea kama wewe jinsi ulivyo?
Kuimba kwa kwanza ni kitu muhimu sana. Kwaya mimi naimba.
Kwaya unaimba. Ushawahi kwenda kurekodi albamu?
Album bado, yani ndio hizi siku naanza.
Kwa maana hizi siku ndo nafokasia yani ndoto yangu.
Nani alikwambia kuwa una kipaji na nani alikwambia eti uende uimbe kwaya utafika mbali?
Ni watu wengi. Kuna braza yangu huyo na kuna mwalimu kule kwenye mazoezi akaniambia, mdogo wangu kweli unaweza, si ungefanya tuanze imba kwaya. Nikasema sio kitu kibaya. Nikaingia kuimba kwaya.
Kwa hiyo brother yako ndio alikuja akwambia kuwa unaweza, kwa hiyo jitahidi kupiga mazoezi na kwenda kwenye kwaya. Ya, wewe kama wewe unatamani uwe kama msanii gani wa hapa Tanzania?
Nataka niwe kama nani, John Lwaga.
Good luck.
Wote hao. Na nikiwafikia naweza omba kupita hata hao.
Ukiwafikia unaweza kuomba kufika mpaka hapo. Kwa hiyo una maujuzi ya kufika mpaka hapo.
Ni kupita kabisa.
Hivi kuna show yoyote ambayo ushawahi kufanya, kuna mkutano fulani watu wengi, muadhara mkubwa ukaimba kama na hivi?
Bado kabisa.
Hujawahi.
Bado.
Sawa. Tunataka tupatie si kipande cha wimbo wako huu ambao kipande tu kidogo ambacho uliimba ili watu waweze kusikia ujumbe kama ni mzuri au nini waweze kukusupport.
Kuimba huo wimbo. Walisema sitopona, eti nuru sitoiona, ila Bwana ukaniokoa. Walisema nitakufa, ila Bwana ukanilinda, na tena ukawashinda, na tena ukawashi.
Bwana kawashinda. Hebu tuambie basi neno moja ambao unahitaji wewe kama wewe, watu ambao wanakufuatilia waweze kukufanyia kipi ambacho unataka wakufanyie na kipi ambacho unataka wakushike mkono ili uweze kufika mbali.
Niseme tu kwa kuwa hivi ninavyojua kuimba na na kipaji, ningetaka support tu, ningetaka mtu ambaye atanisapoti kwa wimbo wangu, kwa maana bila hao siwezi fika kabisa. Yes.
Support kimziki, kimavazi,
Yes, yes.
Okay. Maana mpenzi mtazamaji wa Saa TV, Mr. Bonga sana, umeshasikia mavoko makali kutoka kijana ambaye anatoka kwenye familia ya mtu 11, 11, 12, lakini wametoka wameibuka wawili tu ambao wana kipaji na wanaimba nyimbo za Injili, wanamwimbia Bwana. Huyu ni kijana ambaye anatamani afike mbali, na ukimshika mkono utafika mbali na kuhakikishia kweli hata kuangusha. Atakuja kufunika vipaji vyote ambavyo vitangulia hapa, kwa kuwa anaimba nyimbo za Injili na haijawahi kutokea kijana kama na huyu kuimba nyimbo kama na hizi hapa Mahome, mavoko makali anaachia. Kwa hiyo tu nikuombe tu wahi kufika hapo, na ukitaka kumpata zaidi unaweza ukapiga tu namba, tutafika moja kwa moja na kuwakilisha. Una simu?
Simu sina kabisa.
Hauna simu? Basi unaweza ukapiga namba alama ya kujumlisha 255743369553. Utakuwa unaongea na J4G na atakuwakilisha moja kwa moja mpaka kwa mhusika ili uende kupata maladha ya mziki ambayo imelala hapa kwenye kijana anayefanya vizuri kwa nyimbo za Injili. Hajawahi kutokea kama na huyo hapa bro. Akikwambia mwingine yupo, huyo ni muongo. Basi fanya kuwekeza ili uweze kuvuna baadaye. Basi asante kwa muda wako. Ulikuwa nami J4G 255 nikiwa na Director M Mrumi wa Kusini kwenye msafara. Tukutane muda mwingine, chao.
Sadi TV, in God we trust.